Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa ligi kuu Tanzania bara, na Dar es Salaam Young Africans siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 12 2021 kumalizika kwa suluhu, mchezo huu ukipigwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mabeki wa Simba Sports Club wameweza kupewa sifa nyingi kwa kuweza kuwadhibiti washambuliaji wa korofi wa Dar es Salaam Young Africans, hususani Fiston Mayele ambaye aliweza kuwatungua Simba Sports Club katika mchezo uliopita wa Ngao ya Jamii. Fiston Mayele ameweza kuzungumzia suala la yeye kubanwa na kushindwa kupata bao katika mchezo huu ambao ulikuwa ni mchezo mkubwa kabisa unaotazamwa Afrika Mashariki na ambapo ni dabi ya tano kwa ukubwa barani Afrika, akisema kuwa nimezoea kucheza mbele na Feitoto ila kwenye dabi alikuwa mbali, ndio maana Onyango na Inonga ilikuwa rahisi kukutana na mimi mbele ama walikuwa wananiona kirahisi, alisema Fiston Mayele ambaye alishindwa kuibuka na goli katika mchezo huo mkubwa kabisa, ambapo hadi sasa mitaa imekuwa kimya kwa tambo zile kuwa hazipo kwa sababu mchezo huo umebalansi mzani. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.